Na katika taarifa yetu kuu hii leo, wizi wa mifugo na mapigano ya mara kwa mara katika kaunti ya Pokot, Samburu, Baringo na Turkana umeonekana kuwapiga mishipa viongozi mbalimbali wa humu nchini. Sasa mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano Francis Ole Kaparo amesema huenda kukawa na haja ya kubuniwa kwa sheria ya kuufanya wizi wa mifugo kuwa kosa la jinai, huku viongozi wengine wakisema kuna haja ya kudhibiti hali hii kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Akizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja viongozi wa bunge la seneti na lile la taifa ili kuzungumzia masala ya uwiano, Francis Ole Kaparo amesema anasikitishwa mno na shambulizi la hivi majuzi lililoacha Wakenya zaidi ya 50 bila uhai. Sasa anasema wakati ni sasa wezi wa mifugo na wauaji hao wabuniwe sheria itakayowakomesha.
Please mind the welfare of the people you purport to lead. You must lead the living, not the dead.
That must be fully criminalized, and we are going to be presenting the amendments as soon as the National Assembly resumes.
Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto pamoja na seneta wa Baringo Gideon Moi wameomba viongozi wa maeneo ya bonde la Ufa kulivalia njuga swala la utovu wa usalama.
Kama unaenda kuua jirani yako, unaenda kupoteza mali ya jirani yako, haikusaidii, haibadilishi dunia yako, inaharibu dunia ya Kenya.
Kwingineko, mbunge wa Keiyo South Jackson Kiptanui amewataka viongozi wenzake kutoka maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo kukubali makosa yao na kutafuta suluhu. Hata hivyo, viongozi wa bunge la kaunti ya West Pokot wakiongozwa na kiongozi wa wengi Simon Kalekem wamejitetea na kusema kwamba seneta wao Profesa John Lonyangapuo asishtumiwe kwa mauaji yaliyoshuhudiwa hivi majuzi.
Marafiki wenzetu waseme ukweli, na ikiwa wao they are playing some part kwa hii mambo ya cattle rustling, pia sheria wachukuliwa hatua.
I know our team is doing good to give information. But pengine counterparts wenu ambao wako Baringo, ambao wako Turkana, they give wrong information so that West Pokot County people ambao wanapenda amani, ambao wanatengeneza County Peace Forum, wanaonekana ni watu wabaya.
Fika Jumanne tunataka aseme anaomba msamaha Senator Lonyangapuo kwa kumtaja kwamba alipanga ujambazi. Lonyangapuo kupanga ujambazi. Lonyangapuo ako nalia kwa sababu watoto na sisi wote kama viongozi wa Pokot na Baringo tunalia wale watoto walichinjwa.